Kwa taarifa yenu, Mbowe anakaa Condem kule Ukonga, anakaa kwenye eneo ambalo la watu wanaosubiri kunyongwa.
Jamani.
Ndio anakaa kule, hakai kama mahabusu wa kawaida. Katiba yetu chini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya inatambua every person to be presumed innocent. Sasa kama Mbowe ni innocent, kwa nini unamweka kule kule kwenye wanaosubiri kufa? Kwa sababu treatment ya mfungwa ambaye anasubiri kufa ni tofauti kabisa hata na mfungwa huyu wa kawaida ambaye tunamuona mtaani. Lakini mbona mchanganyaji na watu ambao tayari wameshahukumiwa? Na hili ni oversight ambayo sisi tunaifanya. Ilibidi hili swala la Mbowe namna anavyoishi magereza na welfare yake yote tuiam kama kwanza kwamba je, is it halali Mbowe kuwekwa kule kwenye condemn au kuwa segregated? Sababu sheria ya magereza inakataza mtu kuwa ndani ya gereza na kuwa tena confined mle ndani kama hajavunja sheria ya magereza. Umeona? Kwa hiyo Mbowe kwenda kumweka, mimi nilienda nikanyimwa kumuona. Nilienda nikanyimwa kumuona, nikaambiwa oh, jina lako halijaandikwa. Nikamuuliza huo utaratibu umeanza lini na ni sheria ipi nasema mimi jina langu mpaka liandikwe na anayeandika ni nani?
Ndio.
Wakakosa majibu, wakaniambia bana, kumbe hii kesi ni nzito bana. Unajua bana hii kesi ni nikamwambia hii kesi ni nyepesi, labda hiyo kwa sababu sio mwanasheria ndio ujinga. Yaani mtu aliyoiba simu Kariakoo anaweza akafungwa, lakini Mbowe hawezi kufungwa kwa hii kesi. Yaani kesi ambayo ni nyepesi kuliko mwizi aliyeiba simu Kariakoo. Sasa how come the person is presumed to be innocent, lakini treatment yake ni iko kabisa na mtu ambaye ni, yani ni sawa kabisa na mtu ambaye ameshatiwa hatiani? No, wakati mwingine mahakama zinabidi ziwe sababu mahakama ni binadamu kama sisi, sio kwamba mambo hawayajui.
Umezungumza kitu hapa ambacho kimegusa sana moyo wangu. Swala la kwamba Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe anakaa Condem, nilijua hilo nilivyoenda kumuona, na kitendo ambacho sikukipenda, kwani Condem ni sehemu ya ile sehemu ya wanaishi kule magereza na watu ambao wametengwa, wale watu ambao wanasubiri kunyongwa. Nilivyokuwa gereza la Dodoma walikuwepo pia pale, na wanavaa sare tofauti kabisa na watu ambao na mafungo wa kawaida. Sare zao ni za blue na ni watu ambao hata watu wa ndani yenyewe magereza wanahisi kama wale watu wamepoteza matumaini ya kuishi ndani ya gereza. Sasa ukiona Mheshimiwa Freeman Mbowe mahabusu wa kawaida anapelekwa kakae na watu kama hao ambao wamehukumiwa tayari kunyongwa, ni jambo ambalo linaumiza, na imani kabisa Mheshimiwa Freeman Mbowe hiki ambacho anakipitia hivi sasa sio kitu cha kawaida, na Mungu atatenda jambo juu yake. Naomba nikuulize maswali ya msingi, nitauruhusu moyo uzoe hiki ambacho tunazungumza. Mheshimiwa, nikuulize kitu wakili msomi, japokuwa Ndugai amesema tusiwaite wasomi, sasa sijajua nataka tuwaite jina gani.
Achana nayo.
Asante sana. Nikuulize maswali ya msingi. Je, endapo jaji atabadilishwa jaji mwingine kuja kusimamia kesi ya Mheshimiwa Freeman Mbowe, kesi itaanza upya au itaanzia hapa hapa ambapo imeishia leo? Hilo swali la kwanza nikuulize, afu nitakuuliza swali.
Asante sana. Kwanza kabla sijajibu hilo swali, nitoe pia ufafanuzi wa maisha ya Mbowe gerezani kisheria. Je, ni sawasawa ama si sawasawa? Sheria ya magereza ambayo ni sura ya 58 ya sheria zetu imeeleza namna gani mahabusu ambaye inmate, kwa maana ya mahabusu, mtu ambaye hajatiwa hatiani anavyotakiwa kuishi gerezani. Anapaswa kuishi kama binadamu wa kawaida, akipewa mahitaji yake yote na akiruhusiwa kuchanganyika na wenzake pale ndani ya gereza bila ubaguzi wa aina yoyote. Sasa ni mtu gani ambaye anapaswa kutengwa ndani ya gereza? Mtu ambaye anapaswa kutengwa ni yule ambaye amefanya makosa chini ya sheria ya magereza. Yaani kule ndani unaweza ukafanya makosa ukapigana, unaweza ukaiba kitu cha mtu, unaweza ukavunja taratibu tu mbalimbali za magereza ambazo mfungwa au mahabusu anapaswa kuzifanya. Sasa ukifanya hivyo, kuna utaratibu wa kukushtaki. Wanakushtaki, unajitetea na kila kitu. Ukipatikana na hatia ndio unapelekwa special cell, yani unakaa peke yako. Unakaa peke yako na unaweza ukanyimwa, ukapewa ration nusu ya chakula, ukapewa maji kidogo, ukavuliwa nguo, ukakaa uchi kwa siku ambazo watakuwa wameziamua wao kwa mujibu wa sheria ya magereza. Lakini mtu mwingine ambaye hana kosa lolote zaidi ya kesi ambayo inamkabili mahakamani hapaswi kutengwa. Kwa hiyo mimi nilitegemea na of course nashauri jopo la mawakili hili waende wakalieleze mahakamani, wakaiambie mahakama kwamba huyu mtu namna ambavyo anakaa gerezani ni tofauti na sheria ya magereza inavyoelekeza. Huyu mtu anapaswa kukaa kawaida na mahabusu wengine. Fikiria mimi nilienda nilinyimwa kumuona, nikaambiwa jina langu halipo, nikauliza huo utaratibu wa majina uko sehemu gani?
Sababu mimi kama wakili naingia hapa kuongea na mtu yoyote na naweza nikapata mteja humu humu gerezani, kwa sababu sio kila mteja ana ndugu huko nje kawaacha. Kwa hiyo kuna wengine anategemea wakili aje ampe maelekezo pale, alafu wakili ndio aende akashughulike huko nje. Sasa kunikatalia nisizungumze naye wakati yeye mwenyewe hajakataa mimi nisiende, hilo sio jambo zuri. Na wakati mwingine sio tu kwamba mimi naenda kama wakili, naweza nikaenda kama binadamu tu, lakini profession yangu ni wakili. Unaona, kwa hiyo hawajafanya sawa sawa. Kwa hiyo mimi natarajia kabisa kama namna moja ya kumsaidia Mbowe sio kumwachia Mungu. Hili swala sio la kumwachia Mungu. Ni mawakili waiambie mahakama kwanza, mahakama ijiridhishe namna Mbowe anavyoishi magereza. Anapata haki zake kama ambavyo sheria ya magereza imeelekeza, na kama hapati basi mahakama itoe amri huyu mtu awe treated kama mahabusu mwingine ambaye bado hajatiwa hatiani na ambaye anaonekana hana hatia chini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b ya katiba yetu. Sasa nikija kwenye swali ambalo umeniuliza kaka Mwaipaya kwamba jaji mwingine akipangiwa, tunaanzia wapi? Kwanza kimsingi hii kesi iko kwenye hatua za mwanzo, haijapiga hatua kubwa sana ambayo pengine ingehitaji kuanza upya. Kwa hiyo itaanzia pale pale, kama ni kuwasomea, sababu maelezo ya awali kwa maana ya PH bado hayajasomwa kama nakumbuka vizuri. Kwa hiyo jaji mpya atakaposhika hata dili na mapingamizi yaliyokwisha tolewa uamuzi, na kimsingi of course hawezi kudili nayo hayo kwa sababu tayari mahakama imeshatoa uamuzi kuhusu hayo mapingamizi. Yeye ataanzia pale ambako siku hiyo ataanza, kwa maana ya kwamba kama kutakuwa kuna maelezo ya awali yasomwe na upande wa mashtaka, ama kama kuna maelekezo ambayo yametolewa kwenda kubadilisha hati ya mashtaka, basi hiyo hati ibadilishwe iletwe hati nyingine pale, ndiko huyo jaji atakapoanzia. Na kama kutakuwa kuna mapingamizi mengine, kwa sababu pingamizi la kisheria linaweza likaibuliwa wakati wowote, siku yoyote. Kwa hiyo mawakili wakiona kwamba kuna haja bado ya kuweka mapingamizi kulingana na mapungufu ambao watakuwa wanayaona, watayatoa mapingamizi na mahakama itayapokea na itayatolea uamuzi. Kwa hiyo huo ndio utaratibu, kaka Abdalla.
Okay, naitwa Twaha Salim Abdallah Mwaipaya. Asante sana kaka Peter Madeleka. Nikuulize pia swali lingine kwa faida ya wasikilizaji. Ni kweli tunaweza tukaanza pale ambapo huyu jaji wa sasa ambapo ameishia, lakini sababu za Mheshimiwa Freeman Mbowe za kumkataa huyu jaji wa sasa ni pamoja na kutupilia mbali mapingamizi ya awali ambayo hata kama yalikuwa yana mashiko, lakini yeye akayatupilia mbali na mpaka ndio chanzo kikubwa cha kumkataa. Sasa tutarejea kwenye yale mapingamizi ambayo ameyasema kwa nini anamkataa jaji huyu wa sasa, au tutaendelea pale? Yaani nataka nijue yale mapingamizi ambayo ya msingi Mheshimiwa Mbowe tayari alichokuwa ameyakata yakatupiliwa mbali na Mheshimiwa Mbowe aliona yalikuwa yana msingi, tunayachana nayo au yatarudi?
Asante sana. Uamuzi wa mahakama ukishatolewa, huwezi tena kuendelea kuujadili. Kwa hiyo kama hujaridhika nao unakwenda ngazi nyingine ya juu. Sasa kuna kanuni za kisheria za uamuzi kama huu uliotolewa, kwa sababu sio kila uamuzi wa mahakama unaweza ukakatiwa rufaa kwenye hatua kama hii tuliopo. Yaani ili uamuzi uweze kuwa na sifa ya kukatiwa rufaa, huo uamuzi lazima uwe na effect ya kumaliza kesi. Lakini kama huo uamuzi haumalizi kesi, basi una ureserve, itakuwa ni sababu yako ya rufaa kesi ikiisha, kwa sababu tayari ipo kwenye rekodi kwamba hichi kilifanyika, huyo jaji aliamua hivi. Lakini sasa kwa sababu kesi bado inaendelea na huo uamuzi kisheria unaitwa interlocutory order, kwamba ni uamuzi wa katikati, interim order, yani ni uamuzi ambao haumalizi kesi, yani kesi inaendelea, kwa hiyo bado wewe utakuwa na nafasi nyingine huko mbele kwenda kukata rufaa kesi itakapokuwa imemalizika. Kwa hiyo kujibu swali lako ni kwamba yale yote ambayo tayari yalifanywa na jaji aliyepita hayawezi kushughulikiwa na jaji atakayekuja, kwa sababu tayari ule ni uamuzi halali wa mahakama. Unaona, kwa hiyo tunaweka tu pending, tusubirie kesi iendelee kwenye hatua zingine, na ikifikia mwisho ikaisha kinyume na matarajio ya watuhumiwa, basi watuhumiwa wanayo haki ya kwenda kukata rufaa sasa. Na moja ya sababu ya kukatia rufaa itakuwa ni hayo maamuzi ambayo yaliwahi kuamuliwa awali ambayo yalishindwa kukatiwa rufaa kwenye hatua ile ya mwanzo. Umeona? Lakini hii haina maana kwamba Mawakili wa utetezi hawawezi kuleta mapingamizi mengine kama yapo. Kama kutakuwa kuna pingamizi wanaliona linafaa kuwa raised na linaweza likaleta manufaa kwa upande wa mteja wao au kwa upande wa wateja wao, wataraise, lakini sio lile lile ambalo tayari lishatolewa uamuzi. Lile lishatolewa uamuzi hawezi kulileta tena, walete mapingamizi mapya. Nafikiri kaka Toa nimejibu hilo.